Tunakagua mkoa mzima na wengine watakagua nchi nzima. Hii yote ni kutaka kupima siku 365 alizoingia madarakani, kipi kimetekelezwa, kipi hakijatekelezwa na sababu ni zipi. Lakini kwa hatua hii ya ujenzi wa uwanja kwa mkoa wetu wa Geita na halmashauri hii ya Geita mjini, tumekagua sisi kama kamati ya siasa. Hatutaingia ndani sana kwa sababu sisi si wataalamu, lakini kwa macho na kwa aina ya kazi ilivyofanyika tunaona kweli kazi zimefanyika. Kikubwa tuendelee kuwatia moyo kwamba hakuna mradi utakayesimama na hakuna mradi utakayekwamishwa kwa sababu yoyote ile. Ndio maana mwenyekiti wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameamua kutushirikisha na sisi wanasiasa ambao sisi ndo wamiliki wa duka, nyinyi ni wauzaji, ili tupite tuchukue maoni, sio kuwakagua tu, tuchukue walau hata maoni kwamba mradi huu mmeupokeaje, mnaendelea kuutekeleza kwa namna gani, na nini kimekwamisha, na nini malengo yenu kwamba ni baada ya muda gani mradi utakuwa umekamilika. Lengo la mama ni miradi yote iliyoanzishwa kimkakati ikamilike ndani ya mwaka huu wa 2020-2022. Lakini sisi kama Geita tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais na nyinyi ambao ni watumishi na ni watendaji wa mkoa wa Geita, tuwaombe muendelee kumuombea. Sisi tunamshukuru kwa mambo makuu mawili. Kwanza, kwa namna alivyotuletea viongozi na watendaji ambao ni wachapakazi, ambao ni watiifu kwao. Huu ni mradi wa kwanza kuukagua kwa siku ya leo, lakini tumeridhika. Japo sisi sio wataalamu, lakini kutokuwa sio wataalamu hakutuzuii sisi kuona kitu na tukaamini kwamba pesa iliyokuja na kilichofanyika vinafanana. Kwa hatua hii sisi tunaomba tuwashukuru.
Asante.
Tumeona kuna changamoto ya ucheleweshaji wa pesa. Hiki ndicho kilichomsukuma Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kututuma sisi ili tuje na sisi tushirikiane na nyinyi tuyaone yanayokwamisha hizi shughuli alizozianzisha za kimkakati zinakwama kwa namna gani, ili wakati nyinyi mnapeleka ripoti zenu na sisi kama chama ambao ndio tumewapa dhamana nyinyi tuwe na majibu ya kumpelekea, na baada ya hapo aone hatua nyingine anaweza kufanya, kama anaweza akasukuma tena pale au akatoa maelekezo vinginevyo. Lakini kikubwa tunaomba muombee na tuendelee kumuunga mkono kwa sababu ana mapenzi mema na mkoa wetu wa Geita na ana mapenzi mema na nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa hatua hii sisi tunawashukuru na tunaomba muendelee kama mlivyoandika kwenye maelezo yenu kwamba kama pesa ikipatikana ndani ya mwaka huu utakamilika, na sisi tunaomba iwe hivyo ili wananchi wa Geita sasa timu yetu iliyopanda iweze kuwa inakuja kushiriki mashindano yake kwenye uwanja huu.
Nyumbani.
Lakini vinginevyo sisi tunawashukuru na tunawapongeza kwa hatua hii.
Kama alivyosema Mheshimiwa MNEC na ninyi ndugu waandishi wa habari mlivyojionea, uko 65% ambapo tunatarajia mwezi wa 5 tarehe 10, tarehe 16 tunaukamilisha katika awamu hii ya kwanza na uweze kutumika kama ulivyokusudiwa. Mradi huu kwetu unakuwa chachu ya kuongeza shughuli za kimaendeleo. Kumbuka kutakapokuwa na heka heka zile za michezo hapa, wajasiriamali wetu watapata sehemu ya kuuza, waendesha vyombo vya moto, bodaboda, michomoko, wote watapata wateja wa kuwapeleka sehemu mbalimbali, kuwatoa na kuwaleta hapo uwanjani kushuhudia burudani zitakazokuwa zikiendelea hapa. Vivyo hivyo halmashauri ya mji tutaweza kupata mapato kupitia maduka na wafanyabiashara watakaokuwa wameuzunguka uwanja huu. Hivyo tunaendelea kujituma kwa hali na mali kuhakikisha unakamilika na uweze kutekeleza lile lengo lilivyokusudiwa. Ndugu waandishi wa habari, uwanja huu utakuwa ni tija na kichocheo kikubwa kwa maendeleo ya Wanageita na kwa michezo na michezo kwa ujumla. Mheshimiwa Rais anapromoti sana michezo, anasisitiza tufanye mazoezi, na huu uwanja utatumika pia kufanya mazoezi kwa Wanageita na kujiweka imara na kuwa fiti katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku ya taifa letu.
Desemba mwaka jana tulizungumza.